Karibu kwenye taarifa ya habari. Mimi ni Khalid Gangana na mwenzangu ni
Mimi ni Harriet Chija. Mtazamaji, kumbuka pia unaweza kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nami nitausoma hapo baadaye. Lakini kwa sasa moja kwa moja tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangalia habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli ameshuhudia makontena 20 ya mchanga wenye madini kutoka kwenye migodi iliyopo kanda ya Ziwa ambayo yamezuiliwa bandarini tangu alipopiga marufuku usafirishaji wa mchanga nje ya nchi mapema mwezi huu.
Rais Magufuli ameshuhudia makontena hayo alipofanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar Es Salaam kwa lengo la kufuatilia utekelezaji wa maelekezo aliyotoa kwa nyakati tofauti juu ya kudhibiti udanganyifu katika bandari hiyo. Taarifa zaidi na Ghania Jumbe.
Ziara ya Rais John Magufuli katika bandari ya Dar es Salaam akiwa na lengo la kufuatilia utekelezaji wa maelekezo aliyotoa kwa nyakati tofauti juu ya kudhibiti udanganyifu wa mizigo inayoingia na kutoka kupitia bandari hiyo. Akiwa bandarini hapo, Rais Magufuli anashuhudia makontena 20 ya mchanga wenye madini ambayo yamezuiliwa kusafirishwa nje ya nchi tangu walipotoa agizo la kupiga marufuku usafirishaji wa mchanga huo nje ya nchi.
Lakini tutatafuta utaratibu wa kupima kilichomo kwa siku itakayofika. Wataalamu wa jiolojia, wataalamu wa kemia na wale wengine wote, hata kama ni wa kidunia, tutawaleta ili hili swala liwe wazi kwa Tanzania na kwa dunia nzima kwamba tumechezewa vya kutosha, sasa hakuna tena kuchezewa.
Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu na vyombo vingine vya dola kuhakikisha mchanga wa madini unashikiliwa popote ulipo mpaka hapo uchunguzi wa kina utakapofanyika kubaini ukweli.
Sasa kwenye makontena haya nimeyazuia, na nimezuia makontena yote kuanzia yaliyoko hapa Dar es Salaam mpaka mahali yanapotoka kwenye migodi. Ndio maana IGP huko hapa, nataka uhakikishe hakuna kontena lolote linaloletwa hapa, lakini na makontena mengine yaliyozuiliwa Isaka wapi, lazima myalinde vyombo vya usalama.
Rais Magufuli pia ameshuhudia udanganyifu unaofanywa na wafanyabiashara wanaoingiza mizigo kutoka nje ya nchi baada ya kuonyeshwa makontena ambayo nyaraka zinaonyesha yamebeba mitumba ya nguo na viatu, wakati ndani yake yamebeba magari matatu ya kifahari.
Hili kontena lote lilikuwa linajulikana lina nguo mitumba, used clothes, na watu wadanganyifu wapo, lakini kwa kutumia vizuri skana mmekuta kuna Range Rover mpya tatu. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani serikali tumekuwa tukipoteza mapato.
Aidha, Rais Magufuli amewapongeza maafisa na wafanyakazi wa bandari ya Dar es Salaam na TRA kwa kazi nzuri wanayoifanya kudhibiti upotevu wa fedha za umma bandarini hapo.
Mimi niwapongeze wote wafanyakazi wa bandari, watu wa TPA, TRA, TICS, wafanyakazi wale wengine ambao wako invisible na wale ambao wako visible, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnayofanya.
Katika hatua nyingine, Rais John Magufuli amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi 6 wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi waliowasilisha hati zao ni kutoka nchi za Hungary, Guinea, Botswana, Niger, Belarus na Mauritius. Ghania Jumbe, TBC.
Rais Dr. John Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Katika mabadiliko hayo, Rais Magufuli amemteua Profesa Palamagamba Kabudi kuwa waziri wa Katiba na Sheria.
Aidha, Rais Magufuli amemteua Dr. Harrison Mwakyembe kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Uteuzi huu umeanza mara moja na wateule wote wataapishwa kesho mchana Ikulu jijini Dar es Salaam.